Ni Jumatatu katika juma la 28 la mwaka. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 29 hadi wa 32. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Na watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mpendwa unayenisikiliza, ilikuwa ni desturi kwa wakati huo na ilijikita sana kwa wengi waliokuwa wanamfuata Yesu, lakini zaidi sana Mafarisayo, kutamani kuona ishara, maajabu, miujiza kuwa ndio uthibitisho wa kazi nzuri au kazi njema ya nabii. Kilichotokea, hamu yao kustajabia ilikuwa kubwa kuliko tamaa yao kuongoka. Na hivi siku kwa siku walitamani kuona ishara, maajabu, miujiza, waumwe, waponywe, waelekeze shida zao kwa Yesu na Yesu ashughulike nao, na wakiamini kwamba hilo ndilo litakuwa kipimo cha usahihi au uthibitisho wa uhakika kwamba huyu ndiye mtu wa Mungu. Elekeo hilo Yesu analiona lina dosari, kwa sababu mastajabio yao hayakutaja hamu yao kuongoka au kurekebisha mienendo. Na Yesu anasema kizazi hiki ni kizazi kibaya. Tamaa ya kuona majaliwa ya Mungu isiyoenda sambamba na bidii ya uongofu, hamu ya kustajabia makuu ya Mungu isiyoendana na hamu ya mgeuko wa mwenendo unaompendeza Mungu. Yesu alitamani watu hawa wasikie neno la Mungu wabadilike, na thamani ya ishara ingeonekana pale ambapo watu wangeongoka kiimani na kumgeukia Mungu. Na Yesu anasema kizazi hiki ni kizazi kibaya. Mpendwa unayenisikiliza, ni ukweli wa wakati wetu kuona kwamba watu wana hamu ya kuona Mungu akitenda miujiza, na watu wanatamani miujiza na wanaitafuta au hata kuilazimisha, na pako mahala wengine hata kwa kuigiza watafanya hata mazingaombwe ili wavutie. Imeingia dosari katika mwenendo wa waumini wengi kutamani ishara, maajabu na miujiza, hamu isiyoenda sambamba na mgeuko wa mwenendo. Karipio la Yesu linatuhusu siku hii ya leo. Uthibitisho wa imani yako hautatajwa kwa wewe kustajabia maajabu na miujiza, lakini kuwa imara na kuongoka. Na tena pale ambapo imani yako itapokea majaribu mengi, ama kwa hakika wewe utakuwa ni uliye imara katika imani hiyo. Yesu anasema kizazi hiki ni kibaya. Ni wakati mwafaka kwangu kujiuliza, je, ni muumini mwema? Niko tayari kumfuata Yesu na kumwamini na kugeuzwa na neno lake? Wakati fulani tunafikiri kwamba wingi wa miujiza ndio utatengeneza imani yetu, au kutendewa makuu ambayo tunaweza tukayatolea ushuhuda ndiko kutakuwa kipimo cha ukubwa wa imani yetu. Hapana, hilo lingekuwapo, ama kwa hakika basi wangeweza kusaidiwa watu wa kizazi kile.
Walitendewa mengi na hawakugeuka hata kidogo. Lakini ujue leo si miujiza inayoleta imani, ila imani itatayarisha njia ya Mungu kutenda kwako. Inatosha kama Yesu anavyosema, watu wa Ninawi watawahukumu watu wa kizazi chake, Malkia wa Kusini atakihukumu kizazi chake. Kwa nini? Watu wa Ninawi waliongoka bila kuona ishara, lakini walipokea neno la Mungu wakawa watu wema, wakatubu. Malkia wa Kusini alisafiri kustaajabia makuu ya Mungu yanayodhihirika katika ulimwengu, akamtambua Mungu wa Israeli, akamwamini. Fungua macho, hesabu baraka yako, yajue makuu aliyokutendea leo, na katika makuu hayo mfuate Mungu, jimilikishe kwake, na utauona mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. Si miujiza inayoleta imani, lakini imani itafungua mlango wa Mungu kutenda kwako. Wewe ni wa kizazi chema kama unamwamini Yesu. Karipio la Yesu linawahusu wale wa kizazi kibaya ambao tamaa yao ni mambo makuu, kutendewa mema, kuona maajabu, lakini hawana uongofu wowote. Ni ombi langu kwa Mungu siku hii ya leo, wewe ufungue macho katika maisha yako na kuona makuu aliyokutendea Mungu, na kubwa ukombozi wake kwako kwa kifo, mateso na ufufuko wa Yesu. Anakupenda Yesu na ana mengi anayokutendea, ya hesabu yatambue, yakusaidie kumgeukia yeye. Tumaini Yesu atatenda kwako, kwa kuwa wewe unaelekeza imani yako kwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.